Ya saba,
Yes, yeah, ya saba.
ya saba. Malaika siku zote kazi yao ingine ni kwenda mbele za wana wa Mungu. Siku zote wao hutangulia mbele wana wa Mungu. Yaani wakati unataka kwenda mahali ama kutaka kufanya chochote, hata kama ni biashara, wao hutangulia mbele kwanza.
Ndio.
Wewe ukija unapata tayari wamekuandalia njia, wamekuhifadhi, wamekuandalia kila kitu.
Yes. Yes.
Mtu ukitaka mnaweza kujisomea Exodus 23:23, kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kuleft, kitabu cha Kuleft 23:23, utasoma pale, itakuambia hivyo ni nini maana yake.
Yes. Yes, cha kuleft hiki. Ndio. Okay.
Nataka sasa nimalizia mwisho ili tukirudi sasa tuweze kudeal na jinsi ya kuamuru malaika, alafu tukiendea mpaka kumalizia.
Ya kuamuru malaika wako. Very good.
Jambo lingine la nane ni kwamba malaika hulinda wana wa Mungu. Kitabu cha Danieli sura ya 6 mstari wa 22.
Okay, wacha tupate hiyo verse. Danieli
Danieli 6 mstari mdogo wa 22.
6.
Danieli 6 mstari wa 22, maana nimeipata, nitaweza kusoma.
Yeah.
Biblia yangu inasema hivi, mstari wa 22 inasema kwamba Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makanwa, yani makanwa ni kinywa, midomo ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nilionekana kuwa sina hatia, tena mbele yake, e mfalme, sikukosa neno.
Yes. Midomo. Yeah. Ndio. Yes.
Kwa hivyo wakati ambapo una accusiwa, mtu anakuaccuse, anakupeleka hata kotini kwa mambo ya uongo, anakushtaki mambo ya uongo ambao unajua uko innocent, wanakuaccuse, wanaongea mambo ya uongo.
Yes.
Kuna watu ambao they are professional in blackmailing.
Yeah.
Anaweza ongea mambo ya uongo mpaka watu waone kama ni, in fact hata ukiongea sasa ukweli, ukweli wako utaonekana uongo na uongo wako utaonekana kuwa ukweli.
Yes.
Mambo kama hayo mpaka unashindwa kujitetea.
Yeah.
Wakati kama huu yafaa uelewe kitu kimoja, ni Mungu tu anatuma malaika, anafungwa vinywa vya wale ambao ni accuser wa uongo, ili unabaki ukiwa justify. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba malaika wa Mungu alikuja akashika kinywa cha simba, haongeweza kumuuma Danieli.
All right.
Kwa hivyo hata kama ni kinywa cha magonjwa kimetumwa kukumaliza, kinywa cha njaa, kinywa cha dhoruba aina gani, Biblia inasema kwamba malaika wa Mungu atatumwa na atashika kinywa.
Amen.
Chochote kilichokuwa kinataka kukuuma, tunatangaza hapa katika show yetu leo, hakitakuuma, hakitakuuma, hakitakuuma katika jina la Yesu.
Ndio. Aha. Katika jina la Yesu. Amen. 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 In Jesus' name.
Isaiah 7:7 itakuwa portion yako leo katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen. Amen.
Amen.
Shikilia pale mchungaji.
Amina.